Katika wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Bado uko nami Adamu Hussein na bado tunaendelea kukujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni zaidi ya wanajeshi 100,000 wa Ukraine wametoroka katika uwanja wa vita. Wanajeshi 100,000 wa Ukraine wametoroka. Hii ni kwa mujibu wa mbunge wa nchini Ukraine ambaye amesema kwamba katika miezi kadhaa iliyopita vikosi vya Ukraine vimekumbwa na msururu wa vikwazo kwenye uwanja wa vita. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kijeshi wanapendekeza kuwa uamuzi wa Kiev kupeleka wanajeshi kuvuka mpaka hadi Kursk badala ya kuimarisha vitengo vya mashariki umechangia hali hiyo ya hatari. Jenerali Dmitry Marchenko wa Ukraine alionya katika mahojiano wiki hii kwamba mstari wa mbele ulikuwa unaporomoka na akalaumu uongozi mbaya wa kijeshi. Jeshi hilo pia linakabiliwa na uhaba wa silaha na uchovu wa askari waliotuma katika eneo la vita, aliongeza Bwana Marchenko. Kiev inakusudia kukabiliana na uhaba wake wa wafanyakazi kwa kuandaa wanajeshi 160,000 zaidi katika kipindi cha miezi mitatu ijayo. Kulingana na maafisa, mapema mwaka huu serikali ilirekebisha mfumo wa lazima wa rasimu na kuanzisha adhabu kali zaidi kwa kuepusha wale ambao wanataka kutoroka. Mbunge wa Ukraine Anna Skorokhod amekadiria kuwa idadi ya wanajeshi wa Ukraine ambao wametoroka na kuondoka ni karibia zaidi ya wanajeshi 100,000. Hata hivyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliandaa mpango wa kuwa na wanajeshi wengi zaidi, kadhalika na kuandaa vikundi vya kijeshi kutoka katika mataifa ya nje, akiamini kwamba wataweza kusaidia katika uwanja wa vita. Hata hivyo, hali katika uwanja wa vita inazidi kuwa ngumu kutokana na namna ambavyo upatikanaji wa silaha umekuwa mdogo, lakini pia namna ambavyo mataifa magharibi yamepunguza msaada kwa ajili ya Ukraine. Kadhalika, wanajeshi hao ambao wengine inadaiwa kwamba walipata mafunzo ya muda mfupi baada tu ya kuanza kwa vita, wameona hali imekuwa mbaya na wenzao kuuawa kwa kiasi kikubwa, lakini wengi wakiwa wanatekwa na kuwa mateka, kwani inadaiwa wanapata mateso makali. Hii ndio sababu inayotajwa kwamba inawafanya wanajeshi huko Ukraine kuondoka katika mstari wa mbele wa mapigano. Wanajeshi hao inadaiwa kwamba wametoroka katika maeneo ya Kharkiv ambapo walikuwa wameyakamata kwa kiasi kikubwa, lakini pia maeneo ya Belgorod na maeneo mengine katika Ukraine ambayo Urusi ilikuwa ikipambana kwa muda mrefu ili waweze kuyateka maeneo hayo. Katika eneo la Donetsk ni moja kati ya maeneo ambayo inadaiwa kwamba wanajeshi wengi wa Ukraine wameuawa, lakini eneo la Kursk la Urusi linadaiwa kwamba wanajeshi wengi wa Ukraine walitekwa, lakini wengi waliuawa, na hii imesababisha kwa kiasi kikubwa wanajeshi hao kuamua kuondoka katika kambi za kijeshi na kuendelea na maisha mengine. Hata hivyo, haijaelezwa wazi kwamba wanajeshi hao wamekimbilia ndani ya taifa hilo la Ukraine au wamekimbia nje ya taifa hilo la Ukraine, ingawa baadhi inadaiwa kwamba wamekimbilia katika nchi jirani ya Poland, moja kati ya mataifa ambayo yanadaiwa kuwa karibu kabisa na Ukraine. Mtazamaji wa The World News, hiyo ndio hali halisi katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine. Wanajeshi zaidi ya 100,000 wametoroka kambini na wametoroka katika maeneo ya mapigano kutokana na hali ya ugumu wa maisha, lakini pia si ugumu wa maisha tu, uhaba wa silaha pamoja na namna ambavyo wenzao wanauawa na wengine kulemazwa na wengine kukamatwa na kuwa mateka. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu haya yote kupitia hapa hapa The World News.